Na natamani kujua sasa, tumeona juzi kati hapa picha zikisambaa kupitia kwenye mitandao ambazo umepiga pia na kiongozi mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe. Wengi wakawa na hisi sasa, kwa sababu muda mrefu mmekuwa na uhasama na ACT Wazalendo, lakini baada ya kukuona kwenye ile picha na ukitabasamu kabisa na Zitto Zuberi Kabwe, wengi wakahisi sasa huenda ule uhasama ambao ulikuwepo sasa kipindi kile sasa hivi hakuna tena, na huenda kukaa kuna baraka, labda huenda mkataka kushirikiana tena. Tunatamani kusikia pia kuhusiana na hilo.
Sisi kwa kweli kweli alinitembelea Mheshimiwa Zitto katika ofisi yangu hapa majuzi hiyo, na alinitembelea kwa kofia ya kuwa ni mwenyekiti wa Tanzania Center for Democracy TCD. Sasa hivi yeye ndio mwenyekiti wa sasa, na TCD imefanya maboresho yake. TCD ni taasisi ambayo ina uwakilishi kwa vyama vyenye wabunge. Kwa hiyo maboresho yamefanya TCD sasa kwamba imeongeza wigo kuvishirikisha vyama ambavyo vinapata uwakilishi wajumbe baraza la wawakilishi pia Zanzibar, ambao kama chama kina wajumbe baraza la wawakilishi hakina wabunge kinaweza kikaingia katika TCD. Lakini pia kimepanua wigo kuingia mpaka vyama ambavyo vitakuwa na uwakilishi hata wa madiwani. Kama chama ambacho kitakuwa na madiwani watatu tu basi kitashiriki katika TCD, kitakuwa ni mwanachama. Na TCD inatukutanisha kwa ajili ya lengo hilo la kwamba vyama vishirikiane kupanua demokrasia ili kuweza kufanya kazi. Na sisi hatuna ugomvi hatuna ugomvi sisi na ACT kwa kweli CUF. ACT sisi ni tunaita kama ni familia tunaweza tukaita ni watoto wetu. ACT wametoka katika ubavu wa CUF. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuwachukia. Hatuwachukii. Naam, hatuwachukii na katika ili kuiondoa CCM lazima vyama hivi vishirikiane au vifanye kazi kwa pamoja kwa maelewano mazuri zaidi ili kuweza kuwa na uwakilishi mzuri ambao tunaweza hata tukiingia kwenye uchaguzi basi tunaingia katika uchaguzi kwa nia ya kwamba tuiondoe CCM madarakani ili ikae bench na Watanzania waonje ladha ya kupata uongozi mpya kutoka katika CUF ili waone namna gani uchumi wa Tanzania unaweza kuinuliwa na wakapata maisha bora. Sasa hivi tunaambiwa Tanzania iko katika kiwango cha uchumi wa kati, lakini uchumi wa kati wenyewe na uchumi wa chini tofauti yake ni dola hazifiki dola 100, ongezeko liloongezeka, manake bado ni uchumi wa kati wa chini kabisa. Uchumi wa kati wa chini kabisa. Kwa hiyo uchumi wa kati angalau kipato cha Mtanzania kiwe angalau dola 3,000 au 2,500, ndio unaweza angalau kusema nchi iko kwenye uchumi wa kati, lakini bado ni dola 1,080 kama hivyo, kitu kama hicho. Sina takwimu nzuri, lakini haifiki hata dola 1,100 ambao ndio tumeongezeka gepo ndogo kabisa. Kwa hiyo bado uchumi ni wa chini na ni uchumi wa takwimu ambao unatizama ile miradi. Alifafanua vizuri profesa ambaye ni fani yake hii. Kwa hiyo ni uchumi ujumla, lakini ile hali za watu, maisha yao bado ni dhiki. Watu watakumiliki mlo mmoja sasa hivi ni shida. Maisha ya watu yamekuwa magumu, na bado kodi zinaongezwa kila siku, uchao zinaongezwa kodi, tozo, makodi. Kwa hiyo kuna umuhimu huo wa kufanya kazi kuiondoa CCM ili watu waweze kunufaika na rasilimali zilizopo katika nchi.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo sasa, katibu mkuu, naamini pia mmepata muda wa kuweza pia kubadilishana mawazo. Kwa hiyo kwa kauli hiyo naamini kwamba mko tayari kushirikiana sasa kwa ajili ya kuiondoa Chama cha Mapinduzi madarakani.
CUF siku zote sisi tuna hilo hatulikatai. Naam, hatulikatai mashirikiano sisi CUF hatuyakatai. Na kama nilivyosema sisi ACT ni watoto wetu. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa mazungumzo, na sisi ACT tu, vyama vingine vyote ambavyo vina nia njema, vyenye nia njema ya kuleta demokrasi na utawala bora. Nia njema ya kuleta demokrasi na utawala bora. Maanake nia njema ni hiyo, ni yetu sisi CUF.
Ni kutaka kuongoza nchi kwa demokrasi na utawala bora ili kuinua uchumi, kwa sababu uchumi, demokrasi na utawala bora ni nyenzo muhimu ya kuinua uchumi, ni nyenzo muhimu sana kuinua uchumi, kwa sababu hata wawekezaji watavutika kuja katika nchi ambayo ina utawala bora, ina demokrasi. Lakini nchi ambayo haina utawala bora, wawekezaji leo wanawekeza alafu kesho wananyang'anywa mitaji yao, akaunti zinafungwa benki. Kwa hiyo ni nchi ambayo itakuwa haiaminiki.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi